Katika sehemu ya pili, tutaingia ndani zaidi na kuchunguza kwa undani mifano halisi ya matukio ambayo yamehusisha mtandao wa giza, yani dark web. Mfano wa kesi maarufu zaidi za wadukuzi au biashara za silaha na dawa za kulevya zinazohusishwa na mtandao wa giza. Pia tutachambua ni jinsi gani watu wanavyoweza kujilinda wanapotumia au kuchunguza mtandao wa giza kwa sababu halali. Hivyo endelea kufuatilia kwa mwanga zaidi juu ya eneo hili ambalo linaibua maswali mengi na changamoto nyingi za kijamii na kisheria. Ipo mifano halisi ya matukio ambayo yamehusisha mtandao wa giza, yani dark web, ikijumuisha shughuli haramu na matukio muhimu yaliyowahi kutokea. Mfano, uuzaji wa dawa za kulevya uliofanywa na soko la Silk Road. Silk Road ilikuwa ni soko maarufu la dark web ambapo watu walikuwa wakinunua na kuuza dawa za kulevya na bidhaa nyingine haramu. Silk Road ilianzishwa mnamo mwaka 2011 na Ross Ulbricht aliyejulikana kwa jina la mtandaoni la Dread Pirate Robert. Silk Road iliruhusu watumiaji kufanya miamala kwa kutumia Bitcoin ili kulinda faragha ya wafanyabiashara na wanunuzi. Matokeo yake, mnamo mwaka 2013, Silk Road ilifungwa na FBI baada ya Ross Ulbricht kukamatwa. Alikamatwa kwa mashtaka ya uuzaji wa dawa za kulevya, utapeli na kupanga mauaji. Alihukumiwa kifungo cha maisha jela bila uwezekano wa kutolewa. Tukio la pili ni tukio la uuzaji wa silaha na biashara za uhalifu. Alpha Bay ilikuwa ni soko kubwa la dark web ambapo watu walikuwa wakinunua na kuuza silaha, dawa za kulevya na nyaraka za kugushi. Alpha Bay ilianzishwa mnamo mwaka wa 2014 na ilikuwa na watumiaji wengi sana, ikiwa ni moja ya masoko maarufu kwenye dark web kabla ya kufungwa. Matokeo yake, mnamo mwaka wa 2017, Alpha Bay ilifungwa baada ya FBI na vyombo vingine vya usalama kufanya operation ya pamoja. Aliyeanzisha Alpha Bay alijulikana kama Alexandre Cazes. Alikamatwa, lakini alijikuta akiwa amekufa katika mazingira ya kutatanisha akiwa chini ya uangalizi wa polisi. Na tukio la tatu ni matukio ya haki za binadamu na shughuli za kisiasa. WikiLeaks ni tovuti maarufu ambayo inahusishwa na ufunuo wa nyaraka za siri, lakini pia ulitumia dark web ili kutoa faragha kwa wanaharakati, waandishi wa habari na watu wanaotaka kutoa taarifa za siri bila kugundulika. Hii inasaidia kulinda haki za binadamu na kutangaza uhalifu wa serikali au mashirika makubwa. Matokeo yake, mwaka 2010, WikiLeaks ilichapisha nyaraka nyingi za siri kutoka kwa Chelsea Manning ambaye alieleza kuhusu uharibifu wa vita na haki za binadamu. Tovuti ya WikiLeaks iliendelea kutumika kwenye dark web kama njia ya kuhimiza faragha na kutoa taarifa kwa watu waliokuwa hatarini kama vile waandishi wa habari au wanaharakati. Matukio ya udukuzi wa kompyuta, yani hacking forums. Watumiaji wa dark web mara nyingi hutafuta na kushiriki katika forums za udukuzi ambazo ni maeneo ambayo wahalifu wa mtandao wanajadili na kushirikiana mbinu za udukuzi. Hapa watu wanatengeneza na kuuza malware au virus na program za kudukua ili kuvunja mifumo ya kibenki, akaunti za watu au makampuni. Matokeo yake, matukio kama ransomware attack ambapo wateja au mashirika wanashikiliwa kwa kubinafsisha data zao mpaka walipwe fedha. Yanajumuisha wahalifu wanaotumia dark web kununua na kuuza zana za kufanya udukuzi. Lakini tukio la tano ni tukio la kuzuia biashara ya ushawishi na udukuzi wa fedha, yaani Hacking Team. Hacking Team ilikuwa ni kampuni ya Italia inayojulikana kwa kutoa vifaa vya udukuzi kwa serikali na mashirika ya usalama. Vifaa hivi viliuzwa kupitia dark web na vilitumika kuingilia mawasiliano ya watu na mashirika kwa ujumla. Mnamo mwaka wa 2015, Hacking Team ilifumuliwa na WikiLeaks na baadhi ya nyaraka zake zilivuja zikionyesha jinsi walivyoshirikiana na serikali mbalimbali.
Matokeo ya uvujaji huu yalikuwa ni mabadiliko makubwa katika jinsi serikali zilivyotumia vifaa vya udukuzi na kuibua masuala ya faragha na haki za binadamu, lakini pia matukio ya shughuli za kigaidi na maandalizi ya mashambulizi. Hata ingawa si rahisi kufichua, baadhi ya makundi ya kigaidi hutumia dark web kupanga mashambulizi na kudhalilisha serikali au vikundi vya kisiasa. Wanatumia dark web kama njia ya kupitisha taarifa za siri, kuhamasisha au kupata rasilimali kwa ajili ya mashambulizi. Matokeo yake, nchi kadhaa na mashirika ya usalama yamekuwa yakifuatilia shughuli hizi kwa umakini zaidi na kushirikiana kimataifa ili kupambana na makundi ya kigaidi ambayo hutumia dark web kama sehemu ya mipango yao. Lakini pia matukio ya uuzaji wa maudhui ya unyanyasaji wa watoto. Dark web inajulikana kama kuwa na masoko na maeneo ambayo yanauza na kugawa picha za unyanyasaji wa watoto. Shughuli hii ni haramu katika nchi nyingi na inaathiriwa sana na sheria kali za kimataifa. Matokeo yake, vyombo vya usalama vya kimataifa kama vile Interpol na FBI vimefanya operation na kuvunja mitandao hii. Kwa mfano, operation kama Operation Rescue imefanikiwa kuleta watu wengi mbele ya sheria kwa kushiriki katika uuzaji wa picha haramu kwenye dark web. Na mwishoni ni matukio ya mashambulizi ya kimtandao, yani cyber attack. Katika dark web, watu wengi hujikusanya kwa ajili ya kupanga shambulizi la kimtandao, cyber attack, kama vile denial of service attack, DDoS. Shambulizi hili linaweza kuathiri mashirika makubwa, mabenki na hata huduma za kiserikali na kusababisha mifumo ya mtandao kudhoofu au kushindwa kufanya kazi. Matokeo yake, katika miaka ya hivi karibuni, mashirika na taasisi kubwa zimekuwa zikishambuliwa kwa kutumia dark web kama soko la kununua zana za kufanya mashambulizi ya kimtandao. Sasa, najua utakuwa unajiuliza ni jinsi gani watu wanavyoweza kujilinda wanapotumia au kuchunguza mtandao wa giza, yani dark web. Kwa sababu halali ni muhimu ili kuhakikisha usalama wako wa mtandaoni, msalama wa faragha na kuepuka kushiriki katika shughuli haramu bila kujua. Hapa nitakuelezea njia muhimu ambazo watu wanaweza kuchukua ili kujilinda wanapotumia dark web. Njia ya kwanza, tumia VPN kwa maana ya Virtual Private Network. VPN ni zana muhimu kwa kutoa faragha ya mtandaoni na kulinda anwani yako ya IP. Kwa kutumia VPN unaficha mahali ulipo na shughuli zako kwenye mtandao, hivyo kuifanya iwe vigumu kwa mtu yoyote kufuatilia maelekezo yako au maeneo unayoyatembelea. Lakini njia ya pili ni tumia Tor browser kwa usalama na faragha. Tor browser ni kivinjari cha mtandao kinachotumiwa katika kufika dark web. Tor inafanya kazi kwa kupitisha trafiki yako kupitia seva mbalimbali zilizofichika ili kuongeza faragha na kutengeneza utambulisho wa mtandaoni wa siri. Lakini njia ya tatu, tumia fedha za kidijitali kwa maana ya cryptocurrency kwa miamala. Cryptocurrency ni kama Bitcoin au Monero, hutumiwa mara nyingi kwenye dark web kwa ajili ya kufanya miamala kwa sababu zinatoa faragha na usiri kwa watumiaji. Bitcoin ni maarufu zaidi, lakini Monero inajulikana kwa kutoa faragha zaidi kuliko Bitcoin, kwani huficha shughuli za kifedha na anwani za watumiaji. Njia ya nne ni kuepuka kushiriki katika shughuli haramu. Ingawa mtandao wa giza unaweza kutumika kwa madhumuni halali kama utafiti, uhuru wa kujieleza au faragha, kuna shughuli haramu nyingi zinazofanyika pale. Kama mtumiaji, hakikisha usijihusishe na biashara haramu kama dawa za kulevya, silaha au nyaraka za udukuzi. Njia ya tano ni tumia akaunti za barua pepe za siri. Hakikisha unatumia barua pepe za siri na nambari za mtandaoni ili kuepuka kufuatiliwa na kuhudhuriwa. Kutumia anwani na barua pepe za kawaida ambazo ni rahisi kuhusisha na jina lako halisi ni hatari sana. Lakini saba na ya mwisho, jifunze na jua sheria za nchi yako. Kuelewa sheria zinazohusu matumizi ya dark web na shughuli halali ni muhimu kuepuka matatizo ya kisheria. Matumizi ya dark web yanaweza kuwa na madhara ya kisheria ikiwa yatatumika kwa madhumuni haramu, kama vile ununuzi wa dawa za kulevya au silaha. Kwa ujumla, mtandao wa giza ni sehemu ya mtandao ambao ingawa mara nyingi inahusisha na shughuli za haramu, pia ina matumizi halali muhimu kama vile kulinda faragha, kutoa uhuru wa kujieleza na kufikia taarifa katika maeneo yenye udhibiti mkubwa. Kwa kutumia teknolojia kama Tor na cryptocurrency, watumiaji wanaweza kufanya miamala ya kifedha na mawasiliano kwa usiri mkubwa, hivyo kuufanya kuwa sehemu muhimu kwa wale wanaotafuta uhuru wa kimtandao. Hata hivyo, mtandao huu unakuja na hatari nyingi sana. Kati ya hatari hizi ni shughuli za kiharamu kama biashara za dawa za kulevya, silaha na udukuzi wa taarifa ambazo mara nyingi hufanyika bila ya kuonekana na vyombo vya usalama. Hivyo, ingawa mtandao wa giza unaweza kuwa na manufaa mbalimbali, ni muhimu kuelewa na kujua hatari zinazohusiana na kutumia maeneo haya yasiyofikika kwa urahisi. Kwa ujumla, mtandao wa giza ni sehemu ya mtandao inayotoa changamoto nyingi katika suala la usalama, faragha na udhibiti. Watumiaji wanapaswa kuwa na ufahamu wa wazi kuwa kuhusu matumizi yake, kuelewa madhara yanayoweza kutokea na kuchukua hatua muhimu za kinga wakati wanapotumia huduma zinazopatikana katika eneo hili la mtandao. Mpaka hapo sina la ziada. Jina langu ni Abdul Adam. Hadi wakati mwingine.